Pamoja na mvua kubwa kuendelea kunyesha, lakini haikuzuia wataalam kuendelea kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu katika shule ya sekondari ya Nkama.
Njia nzuri ambayo inatusaidia pia kujikinga ni kuhakikisha mzunguko wa hewa safi, sawa? Mzunguko wa hewa safi mahala ambapo upo. Aidha inaweza ikawa ni nyumbani, inaweza ikawa ni hapa shuleni au sehemu nyingine, sawa? Kwa hiyo tunategemea mzunguko wa hewa uwe ni mzuri. Ukiwa nyumbani kule, hakikisha madirisha yamefunguliwa, sawa? Na hata haya sijajua kwamba hayafunguki au vipi, lakini kwa sababu tuko wengi humu, tungetegemea madirisha yote yawe wazi, sawa? Ili kuruhusu hewa iweze kuzunguka vizuri. Tunaelewana? Ya, hiyo ni njia mojawapo pia kwa ajili ya kujikinga, sawa? Naona amefanya na yule wa kule nyuma, kama dirisha linafunguka basi fungua, hewa iingie, sawa? Fungua, fungua hata hapa, hata na kule nyuma upande wa pili kule. Kwa hiyo ya, lakini pia ukae sehemu hapo kuna mwanga wa jua. Wale bakteria hawana nguvu sana pale ambapo kuna mwanga wa jua, sawa? Ya, sehemu ambapo pamekuwa pamejificha au pamejifunga sana, wanaweza kupata kukaa muda mrefu sana, sawa? Uwepo wa hewa safi na mwanga wa jua maanake itakusaidia hata ikitokea kuna mmoja amekohoa pale, wale wadudu wasiendelee kukaa pale kwa muda mrefu, sawa? Ya, kunapokuwa na hayo mazingira ukapita na bado kuna hewa imefungamana mle ndani, ukipita tu nalo. Tunaelewana? Ya, kwa tujitahidi pia, ili sizungumzii tu kwa hapa, nazungumzia kule nyumbani, nazungumzia kama ni misikitini, nazungumzia kule makanisani, sawa? Tusipende kukaa sehemu zilizojifungamana, sawa? Tukae sehemu hapo kuna mzunguko wa hewa nzuri. Nimerudia na kurudia hii kwa sababu ni njia ambayo ni nzuri na ni ya msingi na ya kwanza ambayo itatusaidia kuondokana na changamoto ya kuambukizana kifua kikuu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna ambaye hajaelewa mpaka hapo? Sasa kwa maana hiyo basi, maana yake ili sio jukumu la mtu, sio jukumu la mtu mmoja, sawa? Na ndio maana serikali imekuja na kauli mbiu inayosema kwa jitihada za pamoja za viongozi, wadau, wananchi na hata wanafunzi tunaweza kutokomeza kifua kikuu. Tuko pamoja? Ila nashukuru kwa sababu mmeelewa, sawa? Kwa hiyo tujitahidi, ili sio jambo la mtu mmoja na hili sio janga la mtu mmoja. Kama nilivyotangulia kusema, ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaambukiza kusababisha vifo vya watu wengi sana nchini na duniani kote, sawa? Ya, kwa hiyo tusilichukulie kama ugonjwa wa kawaida, sawa? Na sio ugonjwa, hauchagui kwamba ni fulani au ni kaya fulani au ni mtu fulani, sawa? Hata awe ni nani anaweza akaambukizwa na akapata hiyo changamoto, sawa? Kwa hiyo ni jukumu letu sote. Ukiingia ndani au ukiingia ukaona madirisha bado yako wazi, mwambie fungua madirisha, hewa iingie, sawa? Mkusanyiko sio kwa lazima, epukeni, sawa? Na njia zingine ambazo nimewaelekeza namna ya kujikinga na kifua kikuu.
Kwa majina naitwa Yasmini Bakari Mbugi, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Nkama. Leo nimejifunza, kwanza leo tulikuwa na maadhimisho ya TB. Leo tumejifunza ugonjwa wa kifua kikuu na lishe, ukimwi pamoja na bima. Nimejifunza kwamba ili watu waweze kupata bima au kupata matibabu kipindi unaumwa, takiwa uanze kuwekeza bima. Ukiumwa ndio ukapate nini matibabu kwa urahisi, sababu mtu ukiwa mgonjwa huwezi ukafanya kazi. Pia nimejifunza dalili za kifua kikuu na kuzuia kifua kikuu. Asanteni.